Liquor lovers will probably be one of the most devastated people in this area of Nyandarua in the next 3 months. Reason being, the government has ordered the closure of pubs located near learning institutions.
Mabaa zetu yote imefungwa. Na haya mashule ni yetu, na sisi ndio huwa tunajenga haya mashule. Na kwanza hii mabaa yalikuta mashule hapo, na hiyo mashule ilijengwa wakati ya Mzungu, na sisi na hiyo mabaa ilijengwa wakati ya Mzungu. Sasa tunashindwa tuende wapi?
The Liquor Licensing Board has ordered the closure of 149 bars in Nyandarua in the next 3 months as they contravene the Alcohol Control Act prohibiting the setting up of bars near schools. The move has left only 5 bars in operation in the region, a thing that aggravated the bar owners in the region. Bar owners in Nyandarua have protested the decision to close down their businesses.
Nani alisema kazi ya baa si kazi? Nani amesema sisi tutaenda wapi sasa tukifungiwa baa? Hatuna kazi ingine. Hii baa, kazi ya baa ni kazi kama kazi yoyote ingine.
The bar owners have now threatened to move to court to block the decision from being implemented. Mala Kivila, KTN Love at One.